Chelsea nafasi ya 10 pale. Mtazamaji, sijui sasa mwelekezi wangu Okedi, tukitoka hapa sasa naambiwa kwamba tuelekee moja kwa moja kwa masumbwi ya Roar ambayo tayari hii leo kuna wale wanabondia ambao watakuwa wanashiriki mashindano hayo yakaandaliwa kesho katika ukumbi wa Charter Hall jijini Nairobi. Mwenzangu basi Julius yupo kule. Julius, hali vipi? Wadau wanazungumzaje na mabondia nao wanajiandaa vipi kwa ndondi hizo za Jumamosi?
Naam, asante sana mwenzangu Davis Mberi hapo studio. Kwa sasa nipo hapa katikati mwa jiji la Nairobi ambapo upimaji wa uzani wa wanabondia ambao watakuwa wanashiriki hapo kesho kwenye mashindano ya Roar in the Ring unafanyika hapa, na nimejiunga na wanabondia ambao nitakuwa nazungumza nao vile vile na ambaye anashughulikia swala hili. Na karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani. Kwanza tuanze na majina, halafu umejitayarisha vipi kwa mapambano haya?
Kwa majina naitwa Steven Ebotha Makoha na mimi ni coach wa para boxing na able boxing, na tumeandaa vijana mzuri. Kijana tumewaandaa kwa sababu ni vijana ambao wako na uzoefu, ingawa hauzani hautoshani, lakini tunataka haya mapambano ya para boxing yajulikane kote Kenya. So vijana tumewaandaa wako vizuri, kwa sababu wale ambao wametrain muda yote tulikuwa tuna train, walikuwa na train wakati huu wote, ni karibu mwezi mzima. Kwa hivyo matokeo yatakuwa mazuri.
Na labda umeshughulikia namna gani? Umeshughulikia wale wanabondia wangapi ambao kwa sasa kutoka nchi ya Kenya ambao watakuwa wanawakilisha taifa hapo kesho?
Kwa wakati huu niko na mmoja tu ambaye nimekuja naye kwa sababu wana train katika majimu tofauti tofauti, sio wote nawashughulikia, lakini mmoja, kuna wale ambao hajaweka kwenye haya mapigano, but yule mmoja ambaye nashughulikia ndio nimeleta, ndiye atacheza.
Na kwenye mazoezi umemwona vipi na tutarajie nini kutoka kwa benchi la ufundi?
Atacheza vizuri, speed mna expect tutaona speed work iko na atacheza vizuri, matokeo yatakuwa mzuri.
Mashabiki watarajie nini?
Naambia mashabiki wa Mathare constituency wote, huyu ni mchezaji kutoka Mathare constituency, so wakuje wote wajitokeze, wakuje wamshangilie huyu bondia.
Na kwa sasa nitakuwa nazungumza vile vile na mwanabondia ambaye yuko hapa, tueleze matayarisho yake ni yepi na tutarajie nini hapo kesho. Anza kwa majina, karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani, na utujuze umejitayarisha vipi kwa mashindano ya kesho.
Kwa majina naitwa Daniel Wanyonyi. Mi ni bondia wa kulipwa ambapo ili pigano la kesho hapa Charter Hall niko tayari kwa hilo pigano. So far mi ni professional, so kitu kama hii ni kazi yangu, so siku zote mi huwa tayari na niko tayari kwa pigano la kesho.
Na labda yule mpinzani wako umemjua na labda umemsoma vile mbwembwe zake, kesho itakuwaje na unatarajia nini kutoka kwa mshindani wako?
Natarajia challenge kubwa juu bado ni kijana anakuja na ni muoga, obvious atakuwa na pressure na speed, si mzoefu kwa ring, so ile uoga inafanya itakuwa game moja ya kufurahisha sana. Mi niko tayari kum control na niko tayari kubox na yeye, so naambia mashabiki wangu watarajie mchezo mzuri na itakuwa mchezo kubwa.
Naam, shukrani sana. Vile vile ninaye promota wa mashindano haya, mwandalizi, tujuze ni kipi ambacho tutarajie kesho, masuala ya tiketi. Anza kwa majina, alafu tueleze mashindano ya kesho yameandaliwaje na tiketi tunapata vipi?
Asante sana kwa majina, naitwa Ezekiel Mwabili, mi ndio promoter ambayo inaitwa Promotion ya Milk Promotions na ni director. So kesho tutakuwa na game kubwa sana ambayo itafanyika hapo Charter Hall. Hii game actually imechanganya both pro na para boxing, na kwa upande wa pro boxing tuko na mchuano mkubwa sana kwa sababu tuko na 14 bouts ambazo zina involve Kenya, Uganda and Tanzania. And then pia ukiangalia hiyo fusion ya matchmaking ambayo imefanyika hapo, ukiangalia iko na wale wenye ambao wamezoea, wako na uzoefu, alafu na kuna wale wenye ambao wanajaribu sasa kuingia ambao tunaita debut. So ukiangalia hapo wengine wana learn.